Ready.
Asante. Introduction.
Question. Oh, tunaongelea mambo ya Sifuna.
Okay.
Sifuna atachukua mwelekeo gani kutoka hapa after kutolewa kuwa secretary wa general wa ODM? Wewe unaona anafaa aelekee wapi? Aunge chama gani mkono ama anasimama wapi?
Jambo la kwanza, kwa majina naitwa Timothy Mwaturo, aspirant, MCA aspirant Kamukuywa Ward, Kimilili constituency. Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba umeniuliza swali nzuri na ile jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba katibu mkuu, former Secretary General wa ODM Edwin Sifuna, ningependa kusema ya kwamba ile hatua ambayo imechukuliwa, chama imechukuliwa ya kukuondoa kwa chama, hiyo ndio mwanzo ya kujipima. Tunataka tuone uzito ambao uko nao kwa hiyo chama, kwa sababu jambo la kwanza ningependa kumwambia Sifuna ya kwamba jambo la kwanza akubali ya kwamba baba Raila Amolo Odinga aliaga. Raila is no more. Na hata afanya namna gani, hakuna venye Raila atakuja, atarudi tena. Atarudi tena kwa sababu yeye ashaaga na ashasahaulika. Ni wakati mzuri sasa Sifuna aanze kuchart way forward. Aanze kuonyesha ile ubabe ambayo, ile elimu ambayo alikuwa amehitimu kutoka kwa baba Raila Amolo Odinga. Jambo la kwanza ametuambia kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa anawafunza kukua shupavu, kukua shujaa. Raila hajawafunza kuwa waoga. Ile hatua ambayo Raila nini Bwana Edwin Sifuna inafaa achukue kulingana na maoni yangu, aanze kufata mkondo ya Raila Odinga, aanze kuzunguka Kenya mzima, kila kaunti kufanya consultative meeting, aanze kusanya maoni kwa wananchi, wananchi wenyewe ndio wampatie mwelekeo dhabiti. Yeye mwenyewe asijaribu kutoa mwelekeo, apeane mwelekeo kwa wananchi, aanze kuzunguka kaunti zote Kenya mzima, 47 counties, aanze kufanya consultative meeting, azunguke kwa bunge za wananchi Kenya mzima, atafute maoni kwa wananchi wenyewe wampe mwelekeo. Then from there on, Sifuna amepita kuwa level ya kuwa senator. Hata mimi nashangaa juzi amekuwa kwa studio anasema bado anarudia kusimama useneta. Sifuna can be the president of the Republic of Kenya kwa sababu gani? Ile lugha yenye Sifuna anaongea, anaongea lugha ya the common mwananchi. Anaongea ile lugha ambayo mwananchi anataka kusikia. Na hiyo ndo maoni yangu, kulingana na maoni yangu. If I told naweza kutana na Sifuna kona mbaya, ile advice ambayo naweza nikamwambia. So far Sifuna anatoka kwenye jamii ya Waluhya, jamii ya Mulembe. Na kulingana na political matrix ya 2027, so far hakuna Mluhya ambaye amejitangaza kusimama urais. Na ningependa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Wetangula tayari wameshatangaza azma yao ya kuunga, wako tayari kuunga Mheshimiwa Ruto arudie nafasi ya 2027. Kwa hivyo nafasi Sifuna ako na nafasi mzuri ya kusimama urais kama ya jamii ya Mulembe, na akitembea Western aanze kutembea Kenya mzima, na kulingana na ile lugha ambayo anaongea inaguza the common mwananchi, wananchi wanaweza wakamwamini na wakampatia nafasi, na anaweza simama challenge Mheshimiwa Rais William Ruto 2027, and Sifuna can stand a better chance to be the president of the Republic of Kenya.
Nimesikia umesema unasimama ward Kamukuywa ama
Mimi ni aspirant nasimama 2027 Kamukuywa Ward, Kimilili constituency.
Kimilili.
Yeah, I am an aspirant na nimeweka mikakati ya kutosha.
Unasimama na chama gani?
Chama bado sijaamua, bado naongoja maoni kutoka kwa wananchi wanipe mwelekeo. Lakini maendeleo, miradi nimeshaanza, nafanya nimekuwa nikifanya miradi kadhaa kadhaa tofauti tofauti. Mradi ya kwanza nimekutana na wamama, nimekuwa na kuwasupport kutafuta certificate, wako na magroup zao. Sasa nawatafutia ma certificate, wakienda hizo certificate zinawasaidia, wanatengeneza group zao, wanaweza enda kwa bank wakope loan, ama wanaweza tengeneza group waende watembelee, waende kwa county, wanaweza county government inaweza wakopesha pesa ama national government. Jambo la pili, niko na vijana, niko na timu ya vijana ya mipira ambapo niko na tournament mwezi wa 8 hii mwaka na nimeweka mikakati ya kutosha. Hiyo ni njia moja ya ku create job opportunities kwa vijana.
Asante.